Mhubiri wa tarehe 1 Januari 2026 si mwingine bali ni mpendwa mmoja ninayemfahamu sana, rafiki yangu kupita wote, mtumishi pamoja nami kwa miaka mingi, mke wangu mpenzi sana, dada Eshimendi Swai, mama wa watoto watano na wajukuu 16. Huwezi kuamini, yeye amekataa kabisa kuzeeka, yani amekataa. Hebu mpigieni makofi huyu mdada. Mungu ambariki sana. Karibu sana mpendwa, barikiwe sana. Karibu. Nataka hebu nyoosha mkono hapo mbele, mwombee huyu mpendwa anayeongea na sisi leo kama kinywa cha Bwana Mungu kwa ajili yetu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwema wa mbinguni, tunaushangaa upendo wako mkuu sana, huruma zako, fadhili zako, upendeleo wako wa ajabu, kwamba tumeishi na tumeiona tarehe 1 Januari 2026 pamoja na huyu mhubiri, na imekupendeza yeye Eshimendi Rogati Zakayo Swai aongee leo. Roho Mtakatifu njoo, huisha moyo wake, huisha roho yake, huisha mawazo yake, huisha ile nia yake nzuri ya ndani, na weka ndani yake kile kitu ambacho Mungu ulikusudia tukisikie leo. Tunamuuliza shetani kwa jina la Yesu akae mbali na kusanyiko hili, atoke na aende kuzimu, ili watu wa Mungu waachiliwe kusikia, wapate nafasi ya kutafakari na uwezo wa kuchukua kwenda kuyafanyia kazi. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mshangilie Bwana. Asante.
Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tulivyoanza toka asubuhi tukimtukuza Bwana kwa ajili ya mema aliyotutendea, hata sasa tumeuona ukuu wake na fadhili zake na rehema zake kwetu. Tuko tarehe 1 2026. Haleluya! Heri ya mwaka mpya. Amen. Hebu mpe mwenzako mkono, mwambie heri ya mwaka mpya. Yaani usiache kumwambia mwenzako, maana ni muujiza jamani, wapendwa wa Bwana Yesu. Haleluya. Kabisa ni neema, kwa sababu hatustahili. Ni neema ya Bwana imetustahilisha. Haleluya. Kabisa. Naomba bila kupoteza wakati, chukua Biblia yako pamoja nami tuweze kusoma maneno ya Mungu na kuendelea yaliyoko mbele zetu. Tunakwenda kusoma kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 mpaka 13. Yeremia 29 11 mpaka 13. Narudia mara ya mwisho. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 mpaka wa 13. Maandiko yanasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Naomba turudie mstari wa 13 na urudie nyuma yangu. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Asante, naomba tukae. Mchungaji alikwisha kuomba. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kwamba Bwana ametutendea. Hilo ndilo neno la Bwana siku hii ya leo, tarehe hii ya kwanza ya mwaka 2026. Na kichwa cha ujumbe kinasema hivi: unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Takwenda taratibu kama vile nafundisha tu. Naomba tafadhali, ukimwona mwenzako anafanya kwa sababu alitoka mkesha, msaidie. Unawaza nini juu ya Bwana? Mwaka mpya huu ambao Bwana ametupa, unawaza nini juu ya Bwana? Tumepewa mwaka mpya 2026 kwa neema ya Mungu tu. Tumepewa mwaka mpya 2026 kwa neema ya Mungu. Tupo leo kwa mpango na kwa kusudi la Mungu mwenyewe. Tupo leo kwa mpango na kwa kusudi la Mungu mwenyewe, si kwa nguvu wala kwa uweza wetu, si kwa nguvu wala kwa uweza wetu, wanakwaya wameimba, wala si kwa utakatifu wetu. Wako wema na wachaji hatuko nao leo. Wako wema zaidi kuliko sisi na waliomcha Mungu zaidi kuliko sisi, lakini hatuko nao leo. Hivi yatupasa kumshukuru Mungu sana. Je, tumepewa kuishi ili tufanye nini? Swali la pili. Tumepewa kuishi leo ili tufanye nini katika mwaka huu? Kwamba umeingia si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, si kwa utakatifu wako, si kwa uchaji wako. Ukiangalia pembeni na pembeni utakumbuka kwamba kuna walioondoka wakatuacha. Sasa leo umepata kibali, umeingia mwaka mpya ukiwa mzima wa afya. Wewe pamoja na kumshukuru Mungu, tutafakari. Pamoja na kumshukuru Mungu, tutafakari. Ni mangapi tuliokutana nayo mwaka uliopita? Ni mangapi uliokutana nayo? Ameshuhudia ndugu yetu hapa jinsi ambavyo ameugua muda mrefu. Kuna watu wamekutana na mambo mengi magumu, majaribu ya kutisha, lakini pamoja na hayo Mungu amewaimarisha, amewasimamisha, amewapa kuingia mwaka huu kwa muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka ulikopita. Kumbuka nyendo zote ulizopitia. Kumbuka majaribu yote uliyopitia. Kumbuka pale ibilisi alikokutikisa ukasema basi nafikiri ndio mwisho wa maisha yangu. Lakini Bwana analo kusudi na maisha yako. Bwana anao mpango mkamilifu na maisha yako.
Ndio maana asubuhi ya leo umeamka. Ndio maana asubuhi ya leo unahesabu tarehe 1 Januari 2026, upo kanisani na ukiwa mzima, kinywa chako kikizungumza, miguu yako ikitembea, macho yako yakitazama. Umempa nini Mungu? Umempa nini Mungu? Kwa hiyo nauliza tena, je, tumepewa kuishi leo ili tufanye nini? Tumepewa kuishi leo ili tufanye nini? Tafakari tena, ni mangapi uliotenda mema kwa Mungu au kwa watu? Tafakari tena, ni mangapi uliotenda mema kwa Mungu au kwa watu mwaka uliopita? Tulia, waza, tafakari. Hivi kuna jema lolote nililofanya kwa ajili ya Mungu? Hivi kuna jema lolote nililofanya kwa ajili ya ndugu yangu mwaka mzima uliopita? Tafakari vizuri ili uweze kuanza mwaka huu na maisha mapya, uweze kwenda na mwaka huu tofauti na mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine, je, tayari umeweka mipango gani kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako? Je, tayari umeweka mipango gani kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako? Huwa tunakuwa na kalenda na huwa tunaandika kabla mwaka haujaisha, unapokaribia kuisha, kwamba mwaka ujayo nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili. Wako watu ambao wameshaandaa kujenga nyumba nzuri, kununua gari, kununua shamba, kuanza mifugo, kusoma, kila kitu amekiweka wazi kwenye dayari yake. Lakini je, kwa habari ya Mungu umeweka nini kwenye ile dayari? Kwa habari ya Mungu umeweka kitu gani? Muulize mwenzako, umeandika dayari kwa ajili ya mambo yako. Je, kwa ajili ya Mungu umeandika nini? Muulize tafadhali, mgeukie, muongee. Kwa sababu haya mambo tunayafanya hapa duniani ni lazima tuyafanye, lakini tutafakari yanachukua muda gani? Tutafakari, je, tutakwenda nayo? Je, yana faida ya milele? Tumepewa zawadi ya kuishi, lakini lazima tutafakari. Kwa hiyo kama wewe hujaandika chochote kwa habari ya Mungu, ukirudi kaandike. Haleluya! Ukirudi kaandike. Au umeweka ahadi kwamba nikivushwa salama nitamtumikia Mungu kwa bidii zaidi. Kuna mtu aliyefanya hivyo, kwamba Mungu akinivusha mwaka huu, kule nilikotoka nimeteseka, kule nilikotoka nimepambana, kule nilikotoka nilifikiri ndio mwisho wa maisha yangu. Mungu utakaponivusha nitakutumikia kwa zaidi na tena kwa bidii. Nitalipa madeni. Unajua tunakuwa na madeni, na ni mbaya sana kuvuka mwaka ukiwa na madeni kama wewe una habari. Sio jambo jema, na Mungu atusaidie ili tusiwe watu wa madeni siku zote. Lipa madeni ulionayo ya mwaka jana na kuziondoa nadhiri zako zote.
Usipoondoa nadhiri unaitwa mpumbavu. Muulize mwenzako, wewe ni mpumbavu? Hivi unataka wewe kuitwa mpumbavu? Mpumbavu haelemiki. Mpumbavu hajui kitu, hata ukimwambia na kushangaa tu. Kwanza anaweza akakucheka kwa sababu anaitwa ni mpumbavu, mtu asiyejifunza, mtu asiye na uwezo wa kubadilika, mtu anayeona kila kitu ni sawa, mtu anayeona haya ni madogo tu. Sasa Biblia inasema katika Mhubiri mlango wa 5 na mstari wa 4, Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 4 anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Wangapi tulimwekea Mungu nadhiri ya ujenzi? Wangapi tulimwekea Mungu nadhiri ya ujenzi? Wewe mtu uliyeinamisha kichwa, nyanyua kichwa chako, sikiliza maneno ya Mungu. Na wewe uliye karibu naye, mtikise, ni mwenzako. Na mimi niliweka nadhiri. Ninakuomba kama hujamaliza, mwezi huu ni wa mwisho, jitahidi usiwe miongoni mwa wapumbavu. Mwaka mzima au miezi yote tuliyoahidi, umekula, umevaa, umejipaka mafuta, umesafiri, umeenda hapa na pale. Lakini kama ilivyo kawaida ya wanadamu, tunataka mimi kwanza. Hebu weka mkono kifuani, sema mimi kwanza. Lakini tukitaka kupona lazima tuseme Mungu kwanza. Weka mkono tena, sema Mungu kwanza. Haleluya! Mungu kwanza. Kwa sababu si lazima uwe umetoa zote. Si lazima. Kama umejaliwa na ukatoa zote ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini punje tu kidogo. Sasa leo nina neno gumu kidogo. Sio rahisi, lakini neno gumu. Ni wangapi ambao hawajatoa hata senti moja toka waahidi? Ondoa ile uliowekewa, maana ile inaenda na yule mtu aliyekuwekea. Ni baraka ya yule mtu aliyekuwekea, haitakuwa baraka yako kamwe, nakwambia. Wangapi ambao hawajatoa hata senti 5? Nyosha mkono wako. Okay. Tupige makofi kwa maana hakuna mwongo hapa. Tupige makofi kwa maana wote tumeokoka na uongo. Dhambi ya uongo imefukuzwa mbali. Wakristo wa Kinondoni hawana uongo. Ina maana wote wameweka kitu kwenye ujenzi. Mungu akubariki. Bwana akubariki. Mbona uitiki vizuri basi kama kweli umetoa? Piga makofi kama umetoa. Haleluya. Wewe utajijua mwenyewe, Mungu anakujua, mimi sikujui. Lakini kama umetoa ni jambo la kumshukuru Mungu, ili usiwe mpumbavu kabisa. Na Mungu akikuita mpumbavu inachukiza, ni jambo baya sana, kwa sababu Mungu si eshimendi. Jambo la pili kuu, badilisha tabia ile uliokuwa nayo mwaka uliopita. Badilisha tabia uliokuwa nayo mwaka uliopita ambayo haikumpendeza Mungu na watu. Huenda ulikuwa na tabia mbaya, huenda ulikuwa na maneno mengi, huenda ulikuwa na kusunya watu, huenda ulikuwa hupendi watu.
Sasa ulikuwa pia humpendi Mungu vizuri, huji kanisani sawasawa, hufanye kazi ya Mungu vizuri, huombi sawasawa, hukeshi sawasawa, hufungi sawasawa. Badilisha hiyo tabia mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mwaka ili ubadilike, uwe na bidii zaidi, uwe na nguvu za kumtumikia Mungu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu utaweza kubadilika. Ukiamua kumtafuta Bwana kwa maombi ya mfungo, mikesha ya pamoja na ya kwako binafsi. Kumbuka maandiko tuliyosoma yamesema Mungu anatuwazia nini ili tufanyeje jamani? Tupate tumaini siku zetu za mwisho. Alafu ametuhimiza kama tutaomba, kama tutamtafuta uso, tutamuona. Kama Mungu anatuwazia yaliyo mema, sisi tunamwaziaje Mungu? Kama Mungu anakuwazia mema wewe mtu, anakuwazia uishi mwaka huu tena, kwa nini na sisi tusimwazie Mungu mema ambayo yanatupasa kumtumikia? Mungu anakuwazia mema. Mungu ananiwazia mema. Mungu analiwazia kanisa la Kinondoni mema. Kwa hiyo kama utafuata maagizo yake ya maombi, utabadilishwa, utakuwa mwingine, utakuwa yule Mkristo vuguvugu, utakuwa yule Mkristo usiyejali ibada, utakuwa yule Mkristo usiyejali utoaji, utakuwa yule Mkristo usiyejali watu wengine, utakuwa yule Mkristo unayejipenda mwenyewe, utakuwa Mkristo ambaye anafanana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mikesha ya kanisa, tuna mifungo ya kanisa, na mara zote tunakutana. Lakini kuna mfungo wa mtu binafsi, kuna mkesha wa mtu binafsi. Huo nao unakuhitaji mwaka huu ili uweze kwenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Lazima uongeze hatua nyingine mbele. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Mwaka huu wa 2026 tuliopewa kuishi ndani yake, hatujaufahamu una sura gani. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama kanisa tujitahidi kutengeneza kwa maombi ya nguvu. Nani anayejua mwaka huu mwezi ujao utakuwa rangi nyeusi au rangi nyeupe? Naomba unyosha mkono wewe unayejua. Hakuna. Nani anayejua mwaka huu utakuwa wa amani sana, furaha sana, kicheko sana, mvua zitanyesha kwa wakati wake, kila kitu kitakwenda sawa? Nani anayejua? Hakuna. Sasa sisi ndiyo tuutengeneze mwaka. Kwa njia gani? Kwa njia ya kuombea mwaka huu, hata kama kuna kisirani, hata kama kuna vitu vibaya vitatokea, lakini watakatifu wawe wamemwendea Mungu na kumlilia kwa ajili ya mwaka huu, tukimwomba Mungu kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili Mungu auatamie mwaka huu uwe wa baraka, na sisi tutabarikiwa. Haleluya! Na sisi tutabarikiwa, kwa sababu maombi yetu Yatamfanya Mungu ashuke Tanzania na kuatamia mwaka uzalishe baraka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Msingi wetu mkuu uwe wa kumtafuta Mungu zaidi kwa bidii, kama andiko tulilolisoma. Msingi wetu mkuu uwe ni wa kumtafuta Mungu zaidi. Tukiuweka msingi katika maombi, kama alivyosema Yeremia, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Kumtafuta kwa nini? Kwa moyo wote. Sio kazi rahisi. Tunaweza tukaongea na tukafikiri kwamba Mama Swai akishamaliza kesho Jumatatu watu watakuwa wamejaa hapa wanaomba. Si rahisi sana. Lakini yule ambaye anaamua, yule ambaye anakata shauri, atakuwa ameweka msingi mzuri katika maisha yake na kwa ajili ya kanisa la Bwana. Hatuna uponyaji mwingine kama hatutamtafuta Bwana kwa bidii. Hatuna uponyaji mwingine kama hatutamtafuta Mungu mpaka tukamwona, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maisha yetu wenyewe, kwa ajili ya taifa letu. Hatuna msingi mwingine wa kutupatia yale tunachotakiwa tuwe nayo. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tutawezaje kuona yale mambo magumu yanayosumbua nchi, yale mambo magumu yanayosumbua familia, yale mambo magumu na mazito yanayosumbua watoto wetu, yale mambo mazito magumu yanayolitesa kanisa? Ni mpaka tumuite Mungu. Ameahidi naye ataitika, naye atatuonyesha. Haleluya! Naye atatuonyesha hayo mambo ili tuweze kuyashughulikia, ili tuweze kuyashughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Anasema, mstari huu tunaufahamu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Naomba tuseme wote maneno haya. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bila maombi huwezi kushika mafundisho ya Bwana. Bila maombi huwezi kushika mafundisho ya Bwana. Na Mungu akikufundisha hutapotea njia. Na Mungu akikufundisha hutakuwa mzembe. Na Mungu akikufundisha utakuwa hodari, utakuwa shujaa, utakuwa mtumishi hodari wa Mungu hata ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha Njia utakayoiendea. Kuna jambo zuri kama hilo, kwamba Mungu anifundishe alafu anionyeshe njia nitakayoiendea. Eshimendi, pita hapa, usipite huku. Alafu anasema nitakushauri. Huyo ni Mungu. Ukishauriwa na Mungu utakuwa mtu wa aina gani? Utakuwa mtu wa tofauti. Mungu akikaa na wewe akaanza kukushauri, akaanza kukuambia mambo yale ya muhimu ya kufanya, unavyopaswa kwenda, unavyopaswa kuongea, unavyopaswa kumtumikia Mungu, unavyopaswa kutoa, unavyopaswa kuendea watu wagonjwa, unavyopaswa kwenda hospitali, unavyopaswa kwenda gerezani. Mungu anakuonyesha, Mungu anakufundisha, alafu anasema jicho langu litakutazama. Wewe mtu ukitazamwa na Mungu unakuwa mtu wa namna gani? Siamini kama utakuwa mtu wa kawaida. Macho ya Mungu yanakutazama, akiona naenda njia isiyo, anakushauri. Huyo Mungu alivyo mwema, alivyo mwaminifu, alivyo wa pekee, alivyo na uweza wa kufundisha watoto wake na kuwaelekeza watoto wake, asiwepo wa kupotea, asiwepo asiyeka katika mstari. Unajua reli? Si unajua reli? Treni ina barabara yake tofauti na magari. Ile treni ikiondoka kwenye reli inaanguka tu, kwa sababu imejengewa reli zile kwa ajili ya yale mataruma yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Alafu inapita kule kule kwenye ule mstari wa reli. Ukisikia reli imeanguka, wameondoa mataruma yale, wameweka pembeni, na ikipita pale imeanguka. Na sisi watakatifu tunapotoka kwenye njia ambayo Mungu ametuagiza tuwe kwenye hiyo njia, tufundishwe na yeye, tuongozwe na yeye, atushauri, na jicho lake likitutazama, tukiondoka tu hatupo kwenye mstari ambao Mungu amekuweka. Utadondoka. Kama utadondoka, utakuwa wa ajabu. Utakuwa wa ajabu. Hutakuwa kama vile Mungu anavyotaka. Sasa umepewa mwaka mpya, jisahihishe. Umepewa mwaka mpya, jisahihishe. Ukulipa chochote ili upewe mwaka huu. Tena ukutenda sawasawa, vingine umetenda ovyo na vingine umevidharau. Sasa Mungu amekupa ili uweze kukaa katika reli na uende vile anavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayelala pole na kuhurumia, lakini si makosa yako. Inawezekana jana hujalala, lakini na mimi sijalala pia. Haleluya. Nipo hapa kwa sababu Bwana ameniruhusu kuwepo na nikaweza kusimama, si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu, ni Bwana peke yake. Sasa nakuhamasisha, ukiona nafanya hivi, unafanya hivi, jishughulisha, andika, fanya vitu, usikubali kutekwa na kuondoka kwenye nafasi. Haleluya. Vivyo hivyo kwa kanisa letu tunatakiwa kulitegemeza kwa maombi. Kanisa tulitegemeze kwa maombi. Maombi gani? Maombi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba ipasavyo. Kwa hiyo ili kanisa ili liwe kanisa, lizae watoto wenye nguvu, lizae watu wenye vipawa, lizae watu wenye karama, ni lazima tulitegemeze kwa maombi ya nguvu za Roho Mtakatifu, ili watu wavutwe na kanisa la Kinondoni. Hata wakipita kule barabarani Waseme nitakwenda lile kanisa. Kuna mvuto, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayovuta watu, inavuta kutoka mbali. Akiingia au akisikiliza mahubiri kwenye media, atalitamani kanisa, kwa sababu wako watu walioamua kulitegemeza kanisa kwa maombi. Haleluya, haleluya, haleluya! Maombi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tulipende kanisa. Penda kanisa lako. Mwaka huu lipende kanisa lako. Usikubali kudanganywa na kitu chochote. Kuna mafuta, kuna chumvi, kuna maji. Hivyo ni vya watu ambao wameamua kuondoka kwenye reli. Wao wanamuona Mungu katika vitu vya kushikika. Mungu wetu si wa vitu vya kushikika. Mungu wetu ni Mungu wa imani. Katika jina la Yesu, tunapomwomba Mungu anafanya vitu, si kwa maji, si kwa mafuta, si kwa mafagio, lakini wako watu waliotekwa nyara. Ukilipenda kanisa lako, utaliombea vizuri, nalo litazaa. Haleluya! Kulihudhuria ili kanisa, unatakiwa kulihudhuria. Haleluya! Unatakiwa kulihudhuria, sio siku moja. Tuna ibada za wanawake, za wanaume, za vijana, mikesha ipo. Mungu amekupa nguvu, amekupa uzima. Hudhuria, hudhuria katika jina la Yesu. Mimi na mme wangu tulikuwa tunakuja kukesha kila ilipoitwa leo kwenye mikesha, tulikuwa tunakuja na yule rafiki pale. Kilichotunyima ni miili kusongwa. Tuliposongwa tunashindwa kuhudhuria mikesha kama zamani. Lakini nikwambie wewe uliye na nguvu, usio mzembe, usio mzembe. Natamani, moyo wangu unatamani kuja kukesha, natamani kukaa na watakatifu katika maombi kuliko kuomba peke. Ukiomba peke ndiyo, lakini ukiwa na watakatifu wenzako kuna faida. Kwa hiyo wapendwa wa Bwana Yesu, jitahidini, jitahidini, jitahidini. Ngoja nikupe ushuhuda japo ni wa siku nyingi. Sisi tulipokuwa vijana, wengine wanasema kwa nini anasema sisi tulipokuwa vijana na sasa afanyi? Sasa ni zile siku zinazosemwa sina furaha nazo. Mnajua hiyo kitu? Mnajua hilo neno? Mnalijua? Kuna siku utasema sina furaha na hizi siku. Zamani nikikimbia hapa, nikitembea pe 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 pe, huyo nikisafiri Tanzania nzima sichoki. Lakini sasa hivi no. Tulikuwa tunakesha tukiwa vijana, tunakesha toka Jumatatu mpaka Jumatatu. Hakuna kupumzika na hakuna mchungaji anayetuhimiza, peke yetu. Alafu asubuhi ukiamka unafikiri unalala, hulali. Nyumbani kuna kazi zinakungoja. Bwana Yesu asifiwe. Una ng'ombe unakwenda kukata majani, una maji ya kuchota, hakuna bomba, na unaenda mbali, unaenda kuchota maji, unarudi unafagia samadi. Mimi ni mwanamke, siwezi kutoka, ni msichana, unategemewa nyumbani, lazima ufanye kila kitu. Alafu ikifika jioni ya saa 10 unaingia jikoni, unasonga ugali, muda haupo, unakamua malimao, unakatakata nyanya, hiyo ndio mboga ya ugali ili uende mkesha, kwa sababu ukiamua kupika kile chakula cha jioni utachelewa. Alafu Tukishakula ule ugali wa mboga hiyo ya nyanya na malimao, unaweka jembe lako hapa begani. Hapa unakwenda mkesha na mnaomba kama waenda wazimu. Saa 11 ikifika shambani kwenda kulima, mpaka saa 5 jua likianza kutoka ndio unatoka shamba, na ulikuwa mkesha. Mnanielewa? Mnanielewa? Mungu alitenda miujiza kule kwetu Masama kupitia ile mikesha. Tulifungua makanisa kwa ajili ya ile mikesha ya vijana ambao walikuwa wanajiongoza kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Pigie Bwana makofi basi. Acha uzembe, piga makofi. Mpaka makofi yanakushinda. Utaweza kweli wewe kukesha kama hivyo? Piga makofi kwa Bwana aliyetutia nguvu. Huu ni ushuhuda ninaotaka kukupa ili uamke, usiendelee kulala. Sio siku za kulala. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuambia kulihudhuria kanisa, usikose ibada. Alafu kulitangaza kanisa lako, watu wamjie Yesu kuhusu kulisema kanisa. Kuna watu hawajui hata kushuhudia. Kama hujui, utashindwa kumwambia mwenzako, je, unampenda Yesu? Unamjua Yesu? Hapana. Njoo kanisani kwetu. Wapi? Kinondoni. Wapi? Karibu na Biafra. Kule kanisani kwetu kuna wachungaji wazuri, wanahubiri vizuri. Kule kanisani kwetu kuna kwaya tatu na tarumbeta. Yaani ukija utafurahi. Kwaya zetu zikiimba utapona, tarumbeta zikiimba utafunguliwa. Kweli ndio utamwona mtu amekuja, anakuja kumpokea Yesu. Hujamwambia hata Yohana 3:16, lakini umelitangaza kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kupitia wahubiri wanaosimama kila siku, uko uweza wa Mungu katika madhabahu hii. Iko nguvu ya Mungu katika madhabahu hii. Usipuuze. Usipuuze. Hii nguvu ya Mungu iliyo hapa ina uwezo wa kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa mfano wa kuigwa. Mwaka huu tuwe watu wa mfano wa kuigwa kuanzia majumbani mwetu, kazini pale tulipo, kwenye biashara zetu, kila mahali tunapokuwa, tuwe watu wa mfano wa kuigwa. Unawaza nini juu ya Bwana? Mungu anakuwazia mema. Mawazo yako yanamwazia nini Mungu? Basi kama mawazo yako yanamwazia Mungu vizuri, utakuwa mtu wa mfano wa kuigwa. Utakubali kufanya ovyo, jina la Bwana liaibishwe. Utaishi maisha yenye kumletea Mungu utukufu. Tumfanane Yesu kwa maneno ya vinywa vyetu. Tumfanane Yesu. Zaburi 19 mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapata kibali machoni pako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Naomba urudie nyuma yangu tafadhali. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Alikuwa anaomba mtunga Zaburi hii, aliona ni muhimu awe Na maneno yenye kukolea munyu, maneno yenye kupendeza, maneno yanayoingia kwenye masikio ya mtu mwingine yapendeze. Kuna watu wasio na maneno mazuri, utaongea na mtu mpaka ataugua. Jitahidi kuwa na maneno yaliyokolea munyu, maneno matamu yenye kumvuta mwingine kwa Yesu. Mawazo pia ya moyo wetu yampendeze Mungu. Ukiruhusu ibilisi akakalia mawazo yako, utatenda dhambi. Ukiruhusu mawazo mabaya yakaingia na yakakaa, yakatua kwenye ubongo wako, kwenye akili yako, ukayatafakari yale yasiyofaa, utakuta umekwenda mbali na Mungu. Unajiuliza imekuwaje? Uliruhusu mawazo yakatawaliwa, ukumpa Yesu nafasi ya kutawala mawazo ya moyo wako na moyo wangu. Tumwombe Bwana atusaidie ili tuweze kuwa watu ambao hata tukiwa na wapagani waweze kujisikia vizuri kwamba tuko na mtu wa tofauti, tuko na mtu ambaye nikikaa naye huyu nitapata faida. Pale kazini ukikaa na fulani, moyo wako utafurahi. Hata kama huyo mtu ametoka nyumbani kwake amejaa huzuni, ana shida na matatizo, akikutana na mtu ambaye ana maneno yanayokolea munyu, ni mtu mwenye kusema vyema, yule mtu anapokea uponyaji. Wala hujamshuhudia, lakini umesema naye vizuri. Rafiki, ujambo? Habari za nyumbani kwako? Unaendeleaje? Watoto wako, mume wako, kazi zako. Anaanza kusogea. Amekutana na mtu ambaye anaweza akaongea naye. Huenda nyumbani kuna magomvi, huenda nyumbani watoto wametawanyika, huenda nyumbani ndoa yao iko vibaya, lakini wewe unakuwa sababu ya uponyaji wa yule mtu kupitia maneno ya kinywa chako na mawazo yako yakiwa yametulia, yanamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa zetu tuamue mwaka huu, kwenye ndoa zetu tuamue kuishi kwa upendo kwenye ndoa zetu. Mimi sikujui wala unijui, unaniona hapa na mchungaji Swai, unifahamu kabisa. Lakini na mimi ninajiambia mwaka huu kwenye maisha yangu ya ndoa na mume wangu, napaswa kuanza upya kuishi kwa upendo wa zaidi kuliko mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Na we mwanamume hivyo hivyo, amua kuishi na mke wako tofauti na mwaka jana, mpende kwa zaidi. Alafu kusameheana kwenye hizi ndoa mwaka huu, tuachane na mambo ya kubeba vitu vifuani, vitatuangamiza. Samehe, achilia, endelea mbele. Mungu atakubariki na ndoa yako. Chukuliana na mwenzako. Hakuna mtu aliye mkamilifu. Kila mtu ana mapungufu yake. Mimi nina mapungufu yangu, mume wangu ana ya kwake, na wewe hivyo hivyo kwenye ndoa yako. Hamwezi mkasema sisi hapana, yapo mapungufu. Sasa ni kuchukuliana, kusameheana, kuvumiliana. Kuna kuvumiliana ndugu. Unaweza ukakaa na mume au na mke akawa kero mpaka ukasema uwe, mambo gani haya, sikutarajia, amekuwa kama mwiba. Lakini kuchukuliana, kusameheana. Na cha zaidi sana, bado msimamo wangu na bado msimamo wa neno la Mungu ni maombi ya mshikamano Kumbuka sana, nimeongea maombi muda mrefu na ninaendelea kuyasema kwa sababu nimesema lazima tuweke msingi kwenye maombi. Maombi yatatuokoa, maombi yatatupigania, maombi yatatupa ushindi katika ndoa zetu. Na maombi yanakuwezesha kuatamia ndoa na mambo mema ya baraka yatokee. Pia ushindi mkubwa upatikane. Kama utaendelea kuomba, utaendelea kuombea ndoa yako, utaombea mumeo, utaombea mkeo, utaombea watoto, utaombea kila kitu, maisha yako na maisha yenu yatakuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi, maombi, maombi. Mume wangu alikuwa anasema maombi yanalipa. Mwambie mwenzako maombi yanalipa. Maombi yanalipa. Kwenye ndoa kusiwepo Anania na Safira. Mna habari za Anania na Safira? Walikaa katika ndoa wakati watumishi wa Mungu mitume walipokuambia nendeni mkauze kila mlichonacho mlete kije hapa, wao wakaenda wakakubaliana kuuza, lakini wakasema hii pesa nyingi, hatuwezi kuipeleka yote, tukipeleka yote sisi tutabakije? Hatuwezi. Wakaamua wawili, na kati ya hao wawili hakuna aliyekuwa na busara ya kiungu. Muulize mwenzako, una busara ya kiungu wewe? Wote waliitikiana ndiyo, sawa. Kama vile watu wanapatana kwamba fungu la 10 mwezi huu hatutoi, tuna matatizo. Hakuna wa kumsaidia mwenzake na kumwambia hapana, haya matatizo hayataisha kama tusipotoa fungu la 10 twafa. Tulitoe, Mungu atuone. Sasa lazima mmoja atokee wa kusema hapana. Msipoomba atatokea Anania na Safira kwenye ndoa yenu. Badala ya ndoa kwenda juu, itadidimia. Itadidimia. Jamani, mnanisikia? Itadidimia. Mungu na atusaidie, tusikubali sehemu ile ya Anania na Safira ikaja kwenye ndoa zetu. Mungu kama tutaendelea kuomba, atatawala wazazi na watoto wawe na umoja. Kama tutakaa katika msingi wa maombi, wa kuwaza kwa habari ya Mungu, kwa sababu utaanzia pale nyumbani. Hivi kweli hapa nyumbani kuna Mungu? Unapowaza unamwazia nini Mungu? Hivi kweli kuna utoshelevu wa kiungu hapa nyumbani? Ukiona haupo, unaendelea kumtafuta Bwana ili baraka za Mungu na umoja wa wazazi na watoto uwe pale nyumbani kwetu. Zaburi 133, Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sitasoma yote, utakwenda kusoma, lakini mahali pale pameamriwa baraka kwa kukaa kwa pamoja na umoja. Hapa tumekaa pamoja, lakini siwezi kuhakikisha kama tuna umoja kweli. Kwaya Revival ina umoja kweli? Kwaya Victory ina umoja kweli? Kwaya Sayuni ina umoja kweli? Praise Team ina umoja kweli? Je, wakikusanyika pamoja kama watoto wa mtumishi wa Mungu hapa kanisani, kwaya zote tatu na praise team watakaa kwa pamoja na umoja, au kuna kufinyana huko ndani? Ni lazima kuwepo umoja, sio kukaa pamoja tu.
Ili Mungu afungue milango ya baraka, lazima tukae pamoja na kwa umoja. Amesema huko ndiko atakako amuru baraka. Na Mungu akiamuru baraka ni kama vile anavyoamuru mvua kutoka mbinguni. Inanyesha na huwezi kuizuia. Inaweza ikaleta mpaka maporomoko, ikavunja nyumba, ikavunja barabara, kwa sababu ameachia. Yeye ni Mungu, na baraka zitaachiliwa kwa jinsi hiyo. Ataziamuru, nenda kwenye nyumba ya Rubeni, nenda kwenye nyumba ya Swai, nenda kwenye nyumba ya huyu ya Ana, nenda kwenye nyumba ya yule mjane na wajukuu zake, kwa sababu kuna umoja mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie, hivi kweli wewe una umoja pale nyumbani kwako? Au mnakaa pamoja tu? Kwa sababu mnaweza mkakaa pamoja tu lakini hakuna umoja. Kwa hiyo ni muhimu sana mwaka huu wa 2026 tupokee mabadiliko kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, ili Mungu aweze kuatamia maisha ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana wa kike na wa kiume, vijana wa kike na wa kiume. Haya ndio Mungu alionipa. Nilipoambiwa utasimama, nikajiuliza hivi nakwenda kufundisha ndoa au yote. Vijana wa kike na wa kiume kuishi maisha ya kicho, kumhofu Mungu mwaka huu. Hata kama mwaka jana uliishi ovyo, ewe kijana, mwaka huu kumbuka unamwazia nini Mungu kwa habari ya maisha yako. Ni kitu gani unawaza? Je, unawaza kuendelea na uzembe? Unawaza kuendelea na njia ambazo hazipasi? Unawaza kuendelea na kutimiza matakwa yako au ni ya kiungu? Ishi maisha ya kicho, kumhofu Mungu, kuyathamini maisha yako. Thamini maisha yako, thamini kile Bwana alichokutendea. Amekuokoa kutoka dhambini. Wengine wanakula madawa ya kulevya, watu wazuri. Juzi tulikuwa dukani na mume wangu, nikamwona kijana mtanashati, kijana mzuri tu, amekuja pa, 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 anatembea haraka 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 haraka, akaenda akakaa kwenye nguzo namna hii. Nikamwangalia, akaingiza mkono mfukoni, akatoa sigara, sijui ni sigara sijui ni dawa, akapabu, akaanza, akamaliza, akakata, akarudisha mfukoni, akarudi dukani, pa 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 pa. Baada ya dakika 3 amerudi tena pale pale, mpaka ilibidi niombe kwa ajili ya yule kijana. Nikasema, Mungu, nakuomba mwokoe huyu kijana, mbona yuko mzuri tu, smart kabisa, lakini ametekwa nyara, amefungwa minyororo. Yaani nakwambieni vijana, angalieni maisha yenu, mumtukuze Bwana kwamba Mungu umenifanya hivi nilivyo kwa ajili ya wokovu wa thamani kuu. Kwa hiyo usije ukachezea maisha yako. Biblia imesema vijana mnazo nguvu, mzitumie kwa ajili ya Bwana na kwa faida yenu ya sasa na ya baadaye. Kumbuka, hutakuwa kijana siku zote. Sisi nasi tulikuwa vijana. Tumia nguvu zako za wakati ulio nao kwa wakati huu na wakati ujao. Iko siku utatamani kurudi ujanani, hutaweza. Haiwezekani. Utakuja tu huku tuliko, utakuja tu huku tuliko. Kwa hiyo nafasi uliopewa, tumia hizo nguvu kwa ajili ya Sasa na baadaye. Tumikie Mungu kwa nguvu zako. Fanya kazi ya Bwana kwa bidii. Kama utafanya tena, kesha kama utakesha tena, omba kama utaomba tena, toa kama utatoa tena, hubiri kama utahubiri tena, shuhudia kama utashuhudia tena, kwa sababu unazo nguvu. Mpe Bwana makofi kijana. Nimekuambia natamani lakini siwezi. Mhubiri 11:9 mpaka 10. Mhubiri 11:9 mpaka 10, kuna mistari miwili hapo. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendea njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini nimependa hiyo, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Utafanya kila kitu, utafurahia maisha yote, utafanya utakayo, lakini kumbuka iko siku utasimama hukumuni pamoja na ujana wako. Kwa hiyo jitahidi mtumikie Bwana. Msiwe vijana. Mstari wa 10 nimeshausoma. No. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Ondoa majonzi moyoni mwako, muwe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Kuna vijana wajeuri, hawasikii hata wakiambiwa kitu wanajiona dunia ni yao, maisha yote ni yao. Lakini nakwambia, umeambiwa ondoa majonzi moyoni mwako, usiwe na sononeko kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya kukosa hiki na kile mpaka ukamwacha Mungu. Hapana, hivyo vitu vitapita. Mshike Mungu, atakusaidia, kwa sababu kila kitu ni ubatili, utu uzima na ujana pia. Msiwe vijana wa kuyumbishwa yumbishwa na dunia hii na kuiga visivyompendeza Mungu. Iga yaliyo mema kijana, ya kumletea Mungu utukufu. Vijana wanayumbishwa huku na huku, dunia inateka nyara vijana, inakupeleka usikokwenda, usikotaka, inakupeleka mahali ambapo wala kabila lako halina hivyo vitu. Maadamu umeshaviona kwenye runinga, umeshaviona kwenye media, umeshaona kwenye magazeti machafu, wewe navyo tu unachukua tu, unaondoka navyo. Hapana, acha hivyo vitu, iga vile vilivyo vyema, vile vya kumpendeza Mungu, vile ambavyo hata ukipita njiani hakuna mtu atashangaa. Kwa nini kuiga vitu vya ajabu ajabu? Kwa nini kufanya vitu vya ajabu ajabu? Kwa sababu tu una nguvu? Hapana, nguvu hizo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya maisha ambayo Bwana amekupa. Uwe nuru kijana, pale kazini, mahali pote unapokuwa, uwe nuru. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Usio mtu wa kulala tu alafu unapita unakopakopa, hiyo ni mbaya. Fanya kazi kwa juhudi. Nimeona watu wanafagia barabarani, nimeona watu wanauza karanga, nimeona watu wanauza machungwa, nimeona watu wanauza, wanawake wanatembea na makarai kichwani ili familia yake ipate kula. We kijana una nguvu, hutaki kufanya chochote. Sasa mimi nifanye hiki. Niliongea na binti mmoja nikamwambia, binti yangu, kwani unateseka?
Ukiombaomba pesa? Akaniambia sina kazi. Je? Nikamwambia kazi zipo nyingi. Kazi gani? Nikamwambia uweze hata kutengeneza maandazi, uweze hata kutengeneza chapati ukauza. Mimi mama, mimi unanionaje? Nitengeneze maandazi mimi? Nikamwambia pole mama, pole sana, una tatizo. Na kweli alikuwa na tatizo. Baada ya muda alirudi nyuma akamwacha Yesu. Kwa sababu mimi, yani maandazi sitatengeneza nipate hela, chapati sitatengeneza nipate hela, karanga sitauza nipate hela. Nani kakwambia? Huo ni ujinga. Eshiminda alipita huko kote, tengeneza maandazi, tengeneza chapati. Naangalia pale kanisani, namwambia msichana njoo, si unaenda ofisini? Ndiyo mama. Naomba wapeleka chapati zangu, nimeziombea zitanunuliwa. Binti akachukua chapati, kaenda nazo zikanunuliwa zote. Nikawa natengeneza nampa, natengeneza nampa na maandazi. Hao vijana hao walikuwa nauza maandazi barabarani hawa, mpaka wanakasirika. Mama wenzetu wanatukuta barabarani pale kwenye mkuyu tukiuza maandazi ili wapate chakula, wapate nguo ya kuvaa, wapate viatu waende shule. Alafu mimi mama yake niseme mimi ni mke wa mchungaji, siwezi kutengeneza maandazi alafu watoto wangu wafe. Hiyo kitu ni kuti. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu, hao mabinti hawa wameiga. Huyu Mungu amemsaidia, Bwana amempa kazi ya kuajiriwa. Hawa hawana kazi ya kuajiriwa, lakini wamesikia shuhuda za Mama Swai hawa wakiwa mabinti katika kanisa hili. Leo hii ni wajasiriamali wazuri sana. Haleluya. Hawakaji bure hao, wanajitahidi. Utakaje bure jamani? Si utakuwa kiwete na kilema kabisa, alafu kila saa Bwana we, Mungu akusaidie we kijana. Haleluya. Bwana Yesu akusaidie. Fanya kazi kwa bidii. Unataka kuoa au kuolewa, usiwe na papara. Mjue Mungu, amini neno lake. Mke au mume wako yupo kwa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Haleluya. Mnanipata? Mnanipata vijana? Wale ambao hawajaoa, wale ambao hawajaoa, mwaka huu, mwaka gani? Mwaka gani? Hata kama ulikosea huko nyuma na mpaka sasa hujapata mchumba, usihangaike. Mungu asemagi uongo. Shida kubwa tulio nayo vijana wa kike na wa kiume, tunalo tatizo. Japo hatutaoa wote wala hatutaolewa wote kutokana na maumbile yetu, lakini niseme kweli, msichana atachumbiwa, atamwangalia kijana kutoka mguuni mpaka kichwani. Hana gari, hajajenga, hana hiki. Mimi nimpende huyu maskini nikafanya naye nini? Nataka nikuambie hivi, ukiolewa na mwenye pesa ambaye wewe hujaishughulikia, utaipata. Wewe unafikiri itakuwa starehe sana, maana utaenda kuomba omba hiyo hela, na siku nyingine atakwambia sina, na unajua anazo. Unafikiri utajisikia vizuri? Huwezi. Usiangalie mtu na kumhesabia vitu. Kwani Mungu alipokuwa anamuumba Eva, alimuumba na vitu? Si alimuumba hivyo hivyo, akampelekea Adamu akiwa hivyo hivyo, hana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na Adamu akampokea akasema, huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu, ataitwa mwanamke. Mvulana naye anasema, huyu ana shape, mimi Nimpeleke wapi asiye na shepu? Hivi wale wanaume ambao wameoa, kuna siku mmekula shepu? Kuna siku mmecheka na shepu? Ukacheka naye we, maana ana shepu. Kwa hiyo hao wasio na shepu wameumbwa na nani? Sasa kama wameumbwa na Mungu, wewe unakuja kusema huyu ana shepu, nimpeleke wapi asiye na shepu? Kimguu chembamba, huko kwingine hana nyama, yupo tu nyama anapelekwa dukani. Kuna siku mmemchinja mkampeleka dukani, ukapunguza hapa, ukapunguza na hapa, ukasema hii nyama nono, ngoja nipeleke dukani nikauze nipate faida. Siku ile ulipokuwa una hela ulipeleka? Shida gani mnajitesa ninyi? Mke ni mke tu na mume ni mme tu. Hakuna cha mrefu, hakuna cha mfupi. Pande la jitu lilikuwa hili. Hata leo hii. Hata leo hii. Alafu likawa jeupe, likawa zuri. Lakini nitazame mimi, nitazame basi, alafu useme neno, useme Eshimendi naye alikuwa kama mume wake. Maana wengine wanasema hatutafanana. Mnafikiri mnafanana liumbo? Sio umbo. Kitu cha moyoni kiko kimewekwa na Mungu ndicho tunachofanana. Akiwaza na mimi nikiwaza, dim, tunakamatana. Ninyi mnasema eti hatufanani mpaka nipate mume wa kufanana. Mume wa kufanana, kufanana mwili. Hili liumbwa hili, kila mtu ameumbwa jinsi zake. Acheni ujinga. Nikichumbiwa na yule baba, wengine wananiambia huyu mrefu kama twiga. Nikasema hiyo hiyo twiga ndiyo yangu. Na yeye akaambiwa, hiki kimke kifupi namna hii unakipeleka wapi? Kadogo. Akasema hiki kidogo hiki ndicho nikimekipata magotini. Leo hii miaka 53 ya ndoa, niko na twiga langu pale, yuko na kafupi kake haka hapa, kanaenda pamoja. Haleluya! Mmenipata sawa sawa? Kwa hiyo vijana muwe makini. Ndio maana mnachelewa mkiangalia sura za nje, mpaka unashindwa kuja kuoa, umeshazeeka. Kila mwanamume akipita anaambiwa huyo msichana anaachaga watu, huyo msichana akubali, nimeshamchumbia mimi akanikataa. Hivyo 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 mpaka unakuta umezeeka. Mwingine alichumbiwa na mwanajeshi, akamwangalia yule binti, alikuwa mweupe, alikuwa mzuri wa uso, akamwangalia, alikuwa kama binti yangu huyo hapa, sura yake ilikuwa hivi hivi. Hebu simama mwanangu. Alikuwa na sura hii hivi hivi. Asante kaa. Yeye mrefu kidogo. Alafu akamwangalia yule mkaka. Akasema, yaani umethubutu kuja kuongea na mimi? Wewe unayefanana na nyani. Alimwita yule mtu nyani kwa sababu tu anajijua mzuri. Alishaambiwa mara mbili tatu mzuri. Anamuita mwenzake nyani. Utakapoolewa utazama nyani na wewe kama una habari. Yale unayosema yale yatakurudia, kwa sababu Mungu hapendi tufanye hivi vitu. Kwa hiyo kijana, omba kama gotini, mwambie Bwana, nataka yule anayetoka kwako. Na msichana sema, nataka yule atayefanana na wewe Yesu, tuweze kwenda mbinguni pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jiandae kama kijana, Uwe mwenye kuelewa vizuri. Namaliza. Mungu anajua kilicho chema. Mungu anajua kilicho chema kuliko wewe. Sisi hatujui kilicho chema. Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana. Asante mchungaji. Asante. Asante. Ukipata mke umepata kibali kwa Bwana. Alafu mali na vitu vingine vyote mtu anapewa na baba yake, lakini mke mwenye busara anatoka juu, anatoka kwa baba wa mianga. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Omba, maombi yatakuvusha katika mtihani huu mgumu. Nasemaga ni mtihani mgumu kweli, kupata mtu sahihi na kuolewa na mtu sahihi. Yaani ni mtihani mgumu sana, nakwambia. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Utakwenda kusoma Mithali 18:22, Mithali 18:22, Mithali 19:14. Omba kwa bidii, Mungu atakutokea. Mwisho kabisa, Bwana amekuwazia mema tangu mwanzo, na sisi tumwazie Mungu mema. Bwana amekuwazia mema tangu mwanzo. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Mwanzo 1:26 mpaka 31. Mungu aliumba vitu vyote, vyote vikaisha, akaandaa kila kitu kizuri, shamba zuri lenye mito, lenye miti, kila kitu na wanyama na nini na nini. Alafu akamuumba mwanadamu, kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Ili mwanadamu huyo asiteseke, Mungu akamweka juu ya kila kitu na akambarikia, na alipombarikia akamwahidi uzao. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo Mungu hatuachi. Mungu hatuachi kwenye mateso wala shida. Hata tulipoasi hakutuacha. Alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu. Yohana 3:16. Tulipoasi pale bustani ya Eden, Mungu alifanya juhudi ya kuchinja wanyama na kumvisha Adamu na mke wake. Ndio maana tuko hivi tulivyo leo. Yesu alikwenda msalabani kwa ajili yetu, na hata sasa anatuandalia makao mazuri. Kwa hiyo wewe umependwa na Mungu. Mwaka huu mwazie Mungu mema kama alivyokuwazia. Fanya kwa bidii, kwa sababu Mungu ni Baba. Amesema Yohana 4:2-3. Yohana 4:2-3 amesema hivi: nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Huu karibisho Hautaupata kamwe kama hautakaa kwenye njia ambayo Mungu ameagiza. Tangu mwanzo amekupenda, tangu mwanzo ametuandalia, na sasa anaendelea kutuandalia. Anaturuhusu tuishi katika dunia hii, lakini tukumbuke iko siku atarudi tena, na akirudi anakuja kulichukua kanisa. Wewe na mimi tutakuwa wapi? Wewe na mimi tutakuwa wapi? Atatukuta tukoje? Wakati huu wa maandalizi, bwana harusi anaandaa harusi aje kumchukua bibi harusi wake ambaye ni kanisa la Bwana. Kama hujampata Yesu katika maisha yako, kama upo tu unaishi unavyopenda, hii karamu ya mwana kondoo hutaipata. Hutakwenda kwenye makao anayotuandalia. Watakao kwenda kwenye makao anayoandaa Yesu Kristo ni wale ambao wamekubali kuishi kama anavyoagiza. Maagizo yake ni maneno yake. Maagizo yake ni madhabahu hii inayotoa maneno kila siku. Je, unasikia? Je, unatii? Je, umeokoka? Kama umekuja kanisani leo tarehe 1, hujawahi kumpa Yesu maisha yako, leo ni siku njema ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, maana yeye anatuwazia mema ili tupate tumaini katika siku zetu za mwisho, hata tutakapokuwa tunapita katika mapito magumu na bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana anatupa tumaini katika hiyo njia kwamba hatutashindwa, hatutaanguka, tutakwenda naye mpaka siku atakaporudi kulichukua kanisa. Utakuwa mmoja wao atakayenyakuliwa au utabaki. Wewe unajua, wewe unaelewa, unajua moyo wako unakuambia kwamba kwa kweli kulingana na haya pale na pale na pale sijakaa sawa, nina tatizo. Naomba usimame tuweze kuomba. Simama pale ulipo tuweze kuomba. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako na marafiki zako. Bado Bwana anatupenda, bado Bwana ana haja nasi. Bwana anataka uwe na mawazo mema kwa ajili yake. Waza vema kwa ajili ya Mungu, waza vema kwa ajili ya kazi ya Mungu, waza vema kwa kumtumikia Mungu. Kila unapotembea, kila unapolala, uwe na mawazo mema kama anavyotuwazia Yesu Kristo. Wakati huu yuko mbinguni anaandaa mahali ambapo tutakwenda kukaa. Je, utakwenda pale? Mji ule uliojaa dhahabu, mji ule ambao wezi hawaingii, mji ule ambao hauchafuliwi na chochote. Je, una usafi wa kutosha kuingia katika mji ule? Iko siku utaingia hata kama Yesu hajarudi kulichukua kanisa. Unaweza ukachukuliwa peke yako ukaondoka, tukakuzika au mkanizika. Je, siku nitakapozikwa mimi, utakapozikwa wewe, utakwenda wapi? Jiulize saa hii tunapokwenda kumaliza. Nakupa dakika 2 za kujiuliza na kutafakari. Tumetafakari mambo mengi. Ni mwaka mpya, unatakiwa kuandaa vitu vipya, usirudi kule ulikokuwa. Wakati huu tunapokwenda kuomba, iko nafasi kidogo ya kuombeana.
Tumeambiwa tuombeane sisi kwa sisi ili tupate kuponywa. Si kawaida, sio kitu cha mazoea kwamba lazima waje mbele, lazima waje mbele. Si lazima. Ni kwa sababu tumeambiwa tuombeane sisi kwa sisi. Iko nguvu inayotoka kwako, iko nguvu inayotoka katika madhabahu hii yenye uwezo wa kuleta badiliko, yenye uwezo wa kukuondoa kule uliko, yenye uwezo wa kukufanya uwe kiumbe kipya kama utakubali. Siku hii ya leo, inamisha kichwa chako pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu sasa apite katika kila moyo akisema nao kwa habari ya mwaka mpya huu na mwaka uliopita, kwamba tunataka tuwaze mambo mema kwa habari ya Mungu. Tunataka kukaa katika mstari ulionyooka. Bwana, sema na kanisa la Kinondoni, sema na wanaume, sema na wanawake, sema na vijana, sema na watu wazima. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, naomba Bwana la kuweka msingi katika mwaka huu, unisamehe pale nilipokuwa mzembe, sikwenda ilivyopasa, sikuyafanya mapenzi yako. Naomba unisaidie kuanzia wakati huu niweze kuishi kama unavyotaka, nipate maelekezo ya madhabahu, niyafuate maelekezo ya madhabahu, niweze kulishika neno lako, niweze kulifanyia kazi. Mungu nisaidie, niwezeshe Bwana. Mara nyingine nakuwa mvivu, hata kuja mikesha nashindwa, hata ibada za katikati nashindwa. Bwana Yesu nisaidie. Nakata shauri sasa niweze kuja mikesha, niweze kuja ibada za katikati, niweze kufanya huduma mbalimbali. Naomba nitie nguvu ya maombi, unijaze Roho Mtakatifu ili niweze kuomba ipasavyo na niombe kama vile unavyotaka. Bwana uniponye mimi kama kijana, mimi kama mwenye ndoa, mimi kama mjane. Yesu nisaidie, nirehemu Bwana, maisha yangu ya kufanane, niwe mtu wa kuigwa kokote ninakokuwa, niwe na maneno ya kukolea munyu, niwe na matendo ya kuigwa, niwe chapakazi, nisiwe mvivu wala mlegevu. Bwana Yesu nisaidie niweze kulipa nadhiri zangu zote. Mimi sitaki kuwa mpumbavu. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu. Na kama nina deni la mtu, naomba niweze kulilipa, nisiitwe mtu wa madeni, mtu nisiyelipa madeni ya watu. Mungu nisaidie. Na kuomba Bwana, kuanzia saa hii nakata shauri kulitii neno lako, kulifanyia kazi. Nikitoka mlango wa kanisa hili, kila siku nikumbuke kwamba ninapaswa kuwa mtakatifu, ninapaswa kufikiri ya kwako, ninapaswa kufanya ya kwako. Bwana niwezeshe. Bwana Yesu ninakushukuru katika jina takatifu. Amen. Kama yuko mgonjwa, naomba naye sahihi. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu uponyaye, Unayeponya roho, unayeponya mwili, gusa watu walioingia nyumbani humu wakiwa na umwa, wakiwa na matatizo mbalimbali, wamelemewa mioyo na miili yao inateseka, waguse katika jina lako takatifu. Nasimama kinyume na ila zote za mateso na roho zote za masumbufu katika jina la Yesu. Bwana, wafungue watu wako, waponye watu wako, watoke nyumbani wamekuwa huru, watoke kanisani wamekuwa huru, waweke huru mbali na mateso, waweke huru mbali na shida na taabu, waweke huru mbali na huzuni. Yesu, wape watu wako amani, wape watu wako furaha, wape watu wako kicheko mwaka huu, watetee waweze kushinda kila jaribu linalowanyemelea. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mshindi na ulitushindia. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Haleluya. Nenda na amani ya Bwana, usiondoke bado mchungaji hajafunga ibada. Nenda kakae na amani ya Bwana ikutangulie kokote unakokuwa.